Baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya Newala mkoani Mtwara limeridhia kuwafukuza kazi watumishi wake 26 kutokana na tuhuma za makosa mbalimbali ikiwemo udanganyifu wa vyeti sambamba na utoro kazini. Mwandishi wetu wa Mtwara Mohamed Mwaya anatuarifu zaidi.
Na watu 12 wamefukuzwa kazi kwa ajili ya utoro kazini, lakini vile vile kumdanganya mwajiri kwa mambo mbalimbali.
Rashid Ndembo ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Newala mkoani hapa. Anasema baada ya halmashauri hiyo kufuata taratibu zote na kujiridhisha kuwa watumishi hao wanakosa sifa, na hivyo baraza lake limeridhia kuwafukuza kazi watumishi hao 26, huku jitihada za kutafuta watumishi wapya wenye sifa zinafuatwa.
Kuna watumishi wengine 12 kati ya hao 26 nao tumewafukuza kazi kwa sababu ya utoro kazini, kwa maana kwamba baada ya baadhi yao kugundua kwamba walikuwa wameleta vyeti vya udanganyifu, waliamua kujiondoa wenyewe, wakaamua kukimbia. Kwa hiyo walipokimbia, wengine wakaonekana kwamba wamemdanganya mwajiri juu ya kuleta vyeti feki, lakini la pili wakawa watoro kazini. Miongoni mwao wako walimu 6 na wengine kama 6 watumishi wa kawaida.
Mkuu wa wilaya ya Newala Aziza Mangosongo ametumia nafasi hiyo kulipongeza baraza hilo kwa uamuzi mzito wa kutomwonea haya mtu ili kuweza kupata watumishi wenye sifa.
Wengine wangeshindwa, wangeoneana haya, lakini kwa hatua ambayo umezichukua hizo za kuwachukulia hatua watumishi namna hiyo, mimi niwapongeze sana na niko pamoja na nyinyi, wala silalamiki, nasema kaza buzi.
Hapa nikataka kujua baadhi ya madiwani wanazungumziaje sakata hilo la kufukuza kazi watumishi hao 26 kwa makosa mbalimbali.
Wasipende kutumia njia za mkato. Nafasi yoyote inayotoka pale, application yoyote inayotoka ya maombi, omba kutokana na vigezo vya sifa ulizokuwa nazo, kwa sababu matangazo siku hizi yanayotoka mengi yanaainisha kwamba bwana, kuna nafasi zimetoka ya utendaji labda ya vijiji. Sifa ya mtu kuomba nafasi ya utendaji wa vijiji au amepitia mafunzo 1 2 3. Kama unajikuta kwamba huna sifa hizo, huna sababu ya kuomba yale matangazo.
Naomba mtu aende kutokana na stahiki yake, asome. Wakisoma apate kazi kutokana na elimu yake, asiende tu kubushibushi. Haya ndiyo matokeo yake ni haya.
Cha serikali kutoa agizo la kufanya uhakiki wa uhalali wa vyeti vya watumishi wote nchini, lakini katika halmashauri ya wilaya ya Newala hii imepokelewa kipekee, ambapo leo hii baraza la madiwani wa halmashauri hii limeridhia kuwafukuza kazi watumishi 26 kwa makosa mbalimbali, ambapo wengi wao 14 wakiwa ni wadanganyifu wa vyeti huku 12 wakiwa ni watoro. Kutoka Mtwara, Mohamed Mwaya, Azam News.